Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo nataka tuhitimishe somo letu linalosema huduma ya malaika katika ufalme wa Mungu, na tutaangalia mambo machache tu, lakini kubwa tutakaloliangalia ni kwamba ili yote haya yaweze kuwa halisi, basi imani yako ina nafasi kubwa sana katika kuhakikisha unapata hayo matokeo ambayo Mungu alikusudia. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu tunapatikana katika YouTube, katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti kupitia mitandao ya kijamii, basi tunapatikana pia katika Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp vile. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Hakika umethibitisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni yule ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo yaweze kufikia watu wengi zaidi. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana, maombi yako yanaleta tofauti kubwa mno kuliko ambavyo wewe umewahi kufikiri. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kusaidia kutoa fedha kwa ajili ya kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Unaweza usijue tu, lakini hicho unachokifanya kinaleta tofauti kubwa sana katika maisha ya watu. Na kuhakikishia hayo ambayo unayafanya mbele ya Mungu ni harufu nzuri, manukato ya kupendeza, kwamba Mungu anaufurahia moyo wako. Mungu anafurahia jinsi ambavyo unaenenda mbele zake. Anafurahia jinsi ambavyo umedhihirisha pendo lako kwake na kwa wengine. Anafurahia jinsi ambavyo unatembea katika uhalisia wa kile ambacho alikifanya kupitia Yesu Kristo, ambacho ni kukubariki wewe na kufanya wewe uwe baraka na kwa watu wengine. Hivyo unapodhihirisha basi Mungu anapata sifa na utukufu. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema leo tunamalizia somo letu, na katika kumalizia nimesema basi tuweke mambo machache, tuyaweke wazi, tuyaweke vizuri. Kumbuka tu tumeona mambo kadha wa kadha kuhusiana na habari ya huduma malaika. Kwanza tuliona kwamba malaika wamewekwa kwa ajili ya kuwahudumia wale watu ambao wamerithi wokovu, kwa maana ya ama kuhudumu kwa niaba ya wale waliorithi wokovu. Hiyo tunaipata kwenye Waebrania 1:13 hadi 14. Na kabla ya kurudi hapo labda nimalizie kazi moja ya malaika ambayo nilikuwa sijaitaja, alafu tutaenda kwenye Waebrania kule, alafu tuna mambo tutaweka sawa. Kazi nyingine pia ya malaika ni kutufanikisha katika mambo ambayo tunayafanya ama kutufanikisha katika safari zetu. Sasa nafahamu katika kada za Wakristo wamezoea kuomba ulinzi, ndio kitu pekee wanadhania kwenye akili yao malaika wanafanya. Lakini hebu tuende kwenye Mwanzo 24, alafu tutasoma mstari ule wa 40. Huyu ni mfanyakazi wa Abraham, anaeleza jinsi ambavyo ilikuwaje kuwaje wakati ametumwa kwenda kumtafutia Isaka mke na amefika nyumbani kwa Laban. Kwa hiyo kati ya maelezo mengi anayosema, angalia anatoa maelezo, labda nianze mstari wa 37. Anasema hivi: kisha bwana wangu, yani Abrahamu, akaniapisha akisema, usimtwalie, yani Isaka mwanangu, mke wa binti za Wakanaani ambao nakaa katika nchi yao, ila uende mpaka nyumbani kwa babangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu mke. Nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana nami. 40. Akaniambia, Bwana ambaye naenenda machoni pake Atapeleka malaika wake pamoja nawe, ama atatuma malaika aende pamoja nawe, ataifanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya baba yangu. Ngoja tusome huo mstari wa 40 tena kwenye Biblia ya Neno tuone anasemaje. Biblia ya Neno anasema, akanijibu, Bwana ambaye nimetembea mbele zake atatuma malaika wake pamoja nawe na kuifanikisha safari yako, ili uweze kupata mke kwa ajili ya mwanangu katika ukoo wangu na kutoka jamaa ya baba yangu. Sasa kwa wale mabachela jua Mungu ana uwezo wa kutuma malaika ili akusaidie wewe kuweza kupata mke ama kupata mme. Ni kazi mojawapo ambayo malaika wanafanya. Kwa hiyo hapa wakati huyu mfanyakazi anatumwa na Abrahamu aende akamtafutie mwanae mke, yani kwa maana ya Isaka, mfanyakazi walikuwa na wasiwasi kwamba vipi labda mwanamke atamkosa, vipi labda mwanamke atakataa, vipi labda mwanamke, anasema huenda akakataa. Angalia ule mstari wa 30 na ngapi? 37. Anasema, kisha bwana wangu akaniapisha akisema, usimtwalie mwanangu mke wa binti hiyo. Anaelezea. Naona eh? Alafu anasema mstari wa 39, nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana nami, labda huyo mwanamke atakataa. Angalia 40, akaniambia, Bwana ambaye naenenda machoni pake atamtuma malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu wa nyumba. Kwa hiyo anasema labda naweza nikamwona huyo mwanamke, nikamweleza huyo mwanamke kwamba kuna kijana yuko kwenye sehemu nyingine, kwamba anataka kuposa mke, kwa hiyo wewe ndio mke sahihi, chaguo sahihi la huyo kijana. Anasema inawezekana huyu mama, huyu msichana akakataa, akasema siendi na wewe. Abrahamu anamwambia nini? Anamwambia usipate shida, Mungu Bwana atatuma malaika, atakwenda na wewe, atakufanikisha katika nini? Katika wewe kumsomesha, katika wewe kumshawishi huyo binti akubali kurudi na wewe na kwenda kufunga ndoa na Isaka. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo kwenye wale wanaotafuta mke na mume, saa nyingine malaika wanaweza wakatumika kufanikisha hiyo safari, kufanikisha hiyo, kwa sababu Biblia inasema ajipatiaye mke amepata kibali machoni pa Bwana na amejipatia kitu kilicho chema. Na kwa maana hiyo malaika wanaweza wakatumika. Lakini swali nataka utafakari ni hili: kama malaika ameweza kutumika kufanikisha yule mfanyakazi kumpatia Isaka mke, kumshawishi yule bwana msichana aweze kurudi na Isaka kwenda, aweze kurudi na mfanyakazi wa Abrahamu kwenda kuolewa na Isaka, maana yake najiuliza swali hili na wewe nataka ujiulize, je, inawezekana pia malaika hao wakatufanikisha katika mambo mengine? Je, umewahi kufunga safari? Sasa angalia mstari wa 40. Ngoja nisome kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno, alafu utasikia kitu hichi. Sikia kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno anasema hivi. Anasema akanijibu, Bwana ambaye nimetembea mbele zake, ama ambaye nasimama mbele zake, ama ambaye na uhusiano naye, atatuma malaika wake pamoja nawe na kuifanikisha safari yako. See? Biblia ya Neno, Biblia Habari Njema anasema, lakini yeye akasema, Mwenyezi Mungu aniongozaye maishani mwangu. Unaona hiyo? Mwenyezi Mungu aniongozaye maishani mwangu atamtuma malaika wake aende pamoja nawe na kukufanikisha katika safari yako. Kwa hiyo Abrahamu anasema Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa akiniongoza katika maisha yangu atatuma malaika aende na wewe ili aweze kuifanikisha safari yako. Sasa nisikilize kitu hichi. Inawezekana wewe unanisikiliza umekuwa ni mfanyabiashara, na kila mara unapofunga safari kwenda kutafuta mzigo aidha wa kununua ili uje ufanye biashara uuze, ama kila mara unapochukua mzigo wako kwenda kuuza sehemu nyingine, umekuwa unapata hasara, haufanikiwi. Na hapa Biblia inasema wazi kwamba Mungu ana uwezo wa kutuma malaika akaenda na wewe ili kukufanikisha katika hiyo safari. Lakini pia wakati mwingine safari inaweza ikawa nini? Inaweza ikawa ni wewe unatoka nyumbani kwako, unatoka kwenda kwenye mahali, kwenye interview ya kazi, unaenda kufanya usahili kwenye mahali, umeomba kazi, wamekuita waje wakufanyie, sijui ndio inaitwa usahili, then unaenda pale. Huyu malaika pia Mungu ana uwezo wa kumtuma malaika akaambatana na wewe na akaenda akakufanikisha. Sijui kama umewahi kuliwaza hilo rafiki. Na kama anaweza akatuma malaika akaambatana na wewe kwenda kukufanikisha katika hiyo safari, pia nakuhakikishia ana uwezo wa kutuma malaika wakaja wakasaidiana na wewe, wakakusaidia na kukufanikisha katika kazi unayoifanya, katika biashara unayoifanya. Sijui kama unanielewa. Kwenye Biblia ya Kiingereza Tafsiri nyingine anasema, nisoma kwa mfano New King James Version, anasema hivi, but he said to me, akasema kwangu, the Lord before whom I walk, Bwana ambaye anatembea mbele zake, will send his angel with you, atatuma malaika pamoja nawe, and prosper your way. Prosper your way. Kwa hiyo maana yake pia malaika wanatumika katika kuleta prosperity, kuleta ustawi, kuleta mafanikio. Kwa hiyo kama unataka ustawi na mafanikio katika maeneo mbalimbali ya maisha yako, labda wakati umefika uanze kutambua huduma ya malaika katika kuleta ustawi pamoja na mafanikio. Na unasema sasa kama ndio hivyo, nafasi ya Roho Mtakatifu iko wapi? Okay, tena taratibu. Kumbuka anasema Mungu ambaye ananiongoza daima. Anayekuongoza nani? Ni Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa maana hiyo kuna wakati utafika mahali Roho Mtakatifu atakukumbusha. Bwana Yesu alisema katika Yohana 14:26, atakapokuja Roho, huyo Roho wa kweli, atawafundisha yote na kuwakumbusha. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuwa unafanya jambo fulani alafu wazo likaja, maana yake ni Roho anakukumbusha. Kwa nini usitumie huduma ya malaika? Na hapo ukasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya safari yangu ya kibiashara ambayo natoka sasa hivi labda nakwenda Songea. Asante kwa ajili ya malaika ambao umewaagiza waambatane nami ili kuifanikisha na kunistawisha katika safari hii. Ukishafanya hivyo to my friend, malaika hao wanakuwa dispatched, wanaondoka na wewe, wanakwenda kuhakikisha kwamba kazi yako inafanyika. Sijui kama unanielewa. Kuna wakati mwingine hawa malaika wanahitaji kupewa maagizo kutoka kwako, na ndio maana Roho atakugusa ili uweze kufanya namna. Nakumbuka story moja ya zamani nilikuwa nimeisoma, ngoja nione kama nitaikumbuka vizuri, ya mtumishi mmoja anaitwa Kenneth Hagin, kwa wale wanaomfahamu, Kenneth E. Hagin, sio W. Hagin, Kenneth Senior. Na wakati anaanza anafikiria namna ya kurekodi mafundisho na kuyatia katika kaseti ili yaweze kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo akawa anapata changamoto kwamba afanyeje fanyeje. Baadaye akatokea ndugu mmoja akasema kwamba mimi nitafadhili kazi nzima ama project nzima, nitatoa hela, tutanunua vifaa, tutafanya kazi ya kuchapisha, nitakusaidia na kusambaza. Kwa hiyo wewe sema tu nataka tuanze lini. Kwa hiyo wakati akiwa amepata huo ujumbe huyo mtu, Kenneth Hagin likaanza kumsumbua kidogo kwamba hana uhakika kama afanye kazi na huyo mtu ama asifanye. Kwa hiyo siku moja akiwa kwenye maombi anaomba, Bwana Yesu akamtokea kwenye maono, open vision, inaitwa maono ya wazi. Kwa hiyo anasema wakati anaongea na Bwana Yesu, nyuma ya Bwana Yesu akamwona kuna malaika mkubwa amesimama. Na ikawa shida, anasema nikimwangalia Bwana Yesu anaongea na mimi, nikimwangalia malaika, malaika naye anaanza kuongea. Kwa hiyo ikawa inanipa shida. Kwa hiyo anasema baadaye nikamuuliza Bwana Yesu, huyo ni nani? Bwana Yesu akasema huyo ni malaika ametumwa akuletee ujumbe. Akasema Kenneth Hagin akamwambia, kwa nini malaika atumwe kuniletea ujumbe wakati wewe uko hapa? Kwa nini wewe usiongee na mimi? Akasema huyo ni malaika wako ametumwa kwa ajili ya kwako wewe, msikilize. Kwa hiyo Kenneth Hagin akamsikiliza, akamwambia, he, unasemaje? Malaika akasema, moja, huyo mtu aliyekuambia kwamba anataka kufadhili hiyo kazi ya kuzalisha hizo material kwa ajili ya kutia kwenye cassette na nini na nini, hana nia njema. Ana tamaa ndani yake, anataka atumie fursa kujitengenezea hela. Kwa hiyo usikubali ofa yake. Hilo ni la kwanza. La pili, Mungu amenituma kwa ajili ya kuhakikisha fedha, vifaa na watendakazi wanapatikana kwa ajili ya kufanya hili ambalo nataka kulifanya na kwa ajili ya huduma yako. Kwa hiyo Kenneth Hagin akasema, kwa hiyo unasubiri nini? Akasema nasubiri unitume. Nitume niingie kazini. Kenneth Hagin anasema I dispatch you in the name of Jesus Christ, kwamba nakutuma katika jina la Yesu Kristo. Anasema yule malaika akapotea piu, na malaika wenzake walikuwa wameambatana nao kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo wakatoka, na alimwambia hii kazi naenda kuifanya ndani ya miezi 4, utakuwa una kila kitu na hiyo kazi itaanza. Kwa hiyo malaika wakatoka wakaanza kuingia mtaani kwenda kufanya kazi, na kweli ndani ya miezi 4 akaanza kufanya kazi kama ambavyo alikuwa amekusudia. Kwa hiyo malaika wanatumika katika kutufanikisha, malaika wanatumika katika kutustawisha. Sasa swali langu ni hili, umetumia huduma ya malaika kwa kiasi gani? Na kama nilivyosema, Roho Mtakatifu ndio bosi wa wote, ni bosi wa kwako wewe, ni bosi wa malaika. Kwa hiyo kuna wakati atakuprompt, atakugusa katika moyo wako utumie huduma ya malaika. Na kuna wakati pia unaweza usinani. Ngoja nikupe mfano mmoja wa miaka mingi kidogo. Kuna wakati nilikuwa natoka Mbeya, niko na basi moja kwa nadhani inaitwa Green Star. Kwa hiyo tunakuja Dar es Salaam na kufika maeneo ya Ubungo, wakati huo barabara wanatengeneza, lakini pia kwa huko kuna foleni sana. Lakini tunavyotaka kuvuka taa za Ubungo, kwa wale wanaofahamu Ubungo ulivyokuwa zamani, Tukakwama kwenye foleni. Baada ya kama dakika 45 ikabidi niulize ama saa moja, bwana kuna nini? Tukaambiwa kwamba kuna lori limeanguka mbele na kwa maana wanafanya utaratibu wa kulitoa. Kwa hiyo wakati tumefika hapo ilikuwa ni mitaa kama saa moja moja hivi. Ilipofika saa 3 usiku hakuna dalili ya kutoka. Sasa lile basi mizigo tumeweka kwenye buti chini. Na wanasema hawafungui buti mpaka basi likiingia kwenye ofisi zao. Na kwa maana hiyo siwezi kuondoka kwa sababu mzigo wangu uko kwenye buti chini. Na saa 3 imefika, nauliza, wanasema dalili ya hilo lori kuondolewa barabarani haipo, labda kwenye mitaa saa 7 saa 8 usiku ndio kazi itafanyika. Na nimeshakaa hapo tangu saa 1 mpaka saa 3 usiku. Then baadaye likaja wazo, kwa nini usiagize malaika? Nikasema hivi kweli, kwa nini sijaagiza malaika? Nikasema Baba, asante katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya malaika ambao unawatuma sasa hivi watengeneze njia ya mimi kuondoka hapa niende nyumbani. Asante pia kwamba na hilo lori litanyanyuliwa kwamba litoke barabarani. Amen. Nimesema amen, amini usiamini, haikupita dakika moja. Akaja mtu wa ofisini kwenye ile basi, akafungua buti ilikuwa nimekaa upande wa dirishani. Kwa hiyo naangalia chini namuona amekuja anafungua. Nikashuka. Sehemu aliyofungua kwenye buti ndo sehemu ndani begi langu lilikuwepo. Nikachukua begi langu, nikadandia zangu bodaboda, huyo nikaondoka. Sasa baadaye nikawa najilaumu, kwa nini nilikaa kimya muda wote huo? Vipi ningekuwa niliomba mapema? Kwa hiyo kwa nini nilichukua muda wote? Ni kwa sababu nilikuwa nimesahau. Lakini nilipofika saa 3 baada ya kuona kwamba hakieleweki, Roho akanikumbusha, tumia huduma ya malaika. Kwa hiyo nikatumia huduma ya malaika, then ufumbuzi ukapatikana. Na hizo story ninazo za kutosha ambazo nilifika mahali nimekwama, alafu malaika wakafanya hiyo kazi. Kuna wakati mwingine zamani kabisa ndo naanza safari yangu na Bwana Yesu, kuna ofisi moja tulikuwa tunahitaji nini maamuzi kutoka kwao, lakini yale maamuzi yanapita ngazi tofauti tofauti na ni serikalini, na tukaambiwa kwamba urasimu uliopo serikalini itachukua takriban miezi 6 mpaka miezi 9 mpaka hayo maamuzi yafike kwa mtu wa mwisho kuidhinisha ama kupitisha hicho kilichokuwa kinatakiwa kupitishwa. Kwa hiyo nikasema huo muda sina, nahitaji haya maamuzi yafanyike ndani ya wiki moja. Kwa hiyo nikaanza kutumia huduma ya malaika. Kila ninavyoomba nasema Baba asante, malaika sasa hivi ameingia kwenye ofisi ile, na kwamba yule muhusika sasa hivi amesaini lile faili na limetoka limeenda kwa mtu mwingine. Huwezi amini, ndani ya wiki moja yale maamuzi yakawa yametoka. Kila mtu akashangaa, mpaka kwenye hizo ofisi nao wakawa wanashangaa, sema haijawahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu niliamua kutumia huduma ya malaika. Kwa hiyo malaika wametumwa kwa ajili ya kuwahudumia watu ambao wamerithi wokovu. Sasa tuende kwenye Waibrania sasa, mlango wa kwanza. Waibrania mlango wa kwanza, kule tulipoanzia tunamalizia kwa sababu leo ni kipindi chetu cha mwisho. Alafu mstari ule wa 13 tutasoma mpaka wa 14. Kwa hiyo anasema hivi: je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu ama kuhudumu kwa niaba ya wale watakaourithi wokovu? Sasa angalia mstari unaofuata, mlango wa pili mstari wa kwanza. Kwa hiyo kumbuka ametaka kuzungumzia habari za malaika kwamba wanahuduma. Anasema kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa anasema tuwe waangalifu, tumesikia habari ya malaika, tumesikia habari ya huduma malaika. Hebu tuwe makini tusije tukakose kufaidi matunda na kazi ya malaika ambao wametumwa katika maisha yetu. Sasa kumbuka, tuende tena kwenye Zaburi ya 103. Sababu tunamalizia sasa. Zaburi ya 103 na mstari ule nitasoma wa 19 na wa 20. Zaburi ya 103 mstari wa 19 na wa 20. Alafu mambo yatakuwa yamekaa super duper. 19 na 20 anasema hivi. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mtendao neno lake, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo malaika siku zote kazi yao ni kufanyia kazi neno la Mungu. Kama nilivyosema hapo mwanzo wa kipindi, malaika siku zote wajibu wao ni kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimia. Kwa hiyo muda wowote na wakati wowote nitakapokuwa nimeomba ama nimetoa tamko ambalo linakubaliana na kile ambacho Mungu amesema, ambalo linakubaliana na mapenzi ya Mungu, maana yake ni kwamba malaika wanaingia kazini na kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini ili sasa iweze kufanyika namna hiyo, pia lazima imani yangu iingie kazini. Kwa hiyo lazima niwe nimeshawishika kabisa.
Ninaposhawishika kabisa kwamba malaika wako kwa ajili ya kunihudumia na kuhudumu kwa niaba yangu, na hicho ambacho nakitaka nimeshawishika kabisa kwamba ni mapenzi ya Mungu kitendeke katika maisha yangu ama kitokee, maana yake ni kwamba itasababisha imani yangu ambayo tayari ninayo kwa sababu ya kuwa na Yesu Kristo iingie kazini. Na hiyo imani inapoingia kazini inaruhusu sasa malaika watoke katika ulimwengu wa roho na kuja katika ulimwengu wa damu na nyama na kutekeleza mambo sawasawa na hayo maneno ambayo mimi nimeyazungumza, maneno ambayo yanakubaliana na kile ambacho Mungu amezungumza. Kumbuka tuliona kwenye kipindi kile kilichopita, nadhani itakuwa viwili vimepita na vipindi viwili, kwamba tuliangalia Danieli 9 na Danieli 10. Tukaona malaika Gabrieli alivyokwenda kwa Danieli. Tukichanganya mawazo ya mlango wa 9 na mlango wa 10, Gabrieli anamwambia Danieli hivi: E Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako, maneno yako wewe Danieli yalisikika mbinguni mbele za Mungu, na Mungu akatoa amri, nami nimekuja hapa duniani kwa sababu ya maneno yako wewe Danieli. Nimekuja hapa duniani kutekeleza maneno yako wewe Danieli. Sijui kama unanipata ninachokizungumza. Unanipata ninachokizungumza? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba unachukua neno la Mungu, unalisoma, unakubaliana nalo. Ukikubaliana nalo ndio inaitwa kuamini kwa moyo. Alafu unasema, unatoa matamko kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Ukifanya hivyo, hayo maneno Mungu anayasikia. Mungu akiyasikia, anachukua maneno hayo hayo uliyosema, ndio anayatumia kama maagizo kuwaagiza malaika, na malaika wanakuja hapa duniani na kufanya hicho ambacho umekitaka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Nilizungumza hilo katika kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Kwa hiyo kama hujapata kitabu cha Nguvu ya Ukiri, hakikisha umepata kitabu cha Nguvu ya Ukiri, kwa sababu nimezungumza haya mambo. Kwa hiyo malaika wanakuja, Yesu ameagizwa na Mungu, lakini wameagizwa na Mungu sawa sawa na maneno yako wewe. Kwa hiyo nikuulize, wewe unazungumza maneno gani ambayo yanaruhusu malaika wafanye kazi kwa niaba yako? Ama unazungumza maneno ambayo yanawazuia malaika kutenda kazi kwa niaba yako? Kwa mfano, malaika wamewekwa kwa ajili ya kukulinda wewe pamoja na familia yako. Mtoto wako anacheza labda pembeni na mpira, unaambia we kadogo, utagongwa na gari ufe uvunjike, ama utagongwa na gari uvunjike miguu. Malaika wanasema nini? Huyu mtu hatuelewi kwa nini ameagiza hataki mtoto wake alindwe. Kwa hiyo wakiona gari inakuja kumgonga mtoto hawawezi kufanya chochote, kwa sababu wewe mzazi umetamka kwa maneno yako kwamba mtoto wako agongwe na gari avunjike miguu. Alafu baadaye mtoto akivunjika miguu unaanza kulia, unasema Mungu kwa nini? Kwa nini hukumlinda? Kwa nini? Wewe umetumia maneno yako ukaelekeza, ukatoa maelekezo yakawafunga malaika mikono wasiweze kufanya kazi yao. Kwa hiyo lazima tujifunze kuzungumza na kutamka kwa kukubaliana na neno la Mungu, kuzungumza na kutamka kwa kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Tunapofanya hivyo tunawawezesha, tunawaruhusu malaika waingie kazini. Watu wengine mmekuwa mko mabingwa sana wa kufunga kazi za shetani. Shetani na kufunga katika jina la Yesu Kristo, na kufunga na minyororo, na kufunga na hivi, lakini pia unasahau kufungulia. Kama umeamua kumfunga shetani, usisahau basi kufungulia na malaika waweze kufanya kazi yao. Kwa hiyo ukifunga kazi za shetani, fungulia na kazi za malaika. Kwa hiyo ingekuwa kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo ninafunga kazi zote za ibilisi ambazo zinatenda kazi kinyume na mimi, na wakati huo Baba ninafungulia huduma ya malaika, ninawafungulia malaika. Asante kwamba wanakwenda na kutekeleza 1 2 3 4. Kwa maana yake funguo tulizopewa ni za kufunga na kufungua. Sasa Wakristo mko bingwa kutumia, mnatumia kufunga tu, lakini kwenye kufungua hamfungui, kwa sababu hamjui ni mfungue kitu gani. Tunafungulia malaika, tunafunga ibilisi na mapepo yake, lakini tunafungulia malaika wa Mungu, roho wa Mungu pamoja na malaika wa Mungu, ili waweze kutenda kazi kwa niaba yetu, ili mapenzi ya Mungu yale ambayo Mungu amekusudia yaweze kutimia katika maisha yetu. Kwa hiyo ni matumaini yangu rafiki, utarudia kusikiliza hizi message tena, utaanza kufanyia mazoezi. Nimejitahidi kugusa karibu kila eneo la maisha yetu ambalo malaika wamekuwa wakihusika na kutenda kazi, ili uwe na huo ujuzi, ujue kwamba una uwezo. Basi wenzio wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta majini, wewe unaye malaika wa kutosha wa kukuhudumia na kuhudumu kwa niaba yako, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, kwa kuwa umeokoka, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama hujampokea Yesu Kristo, fursa unayo. Fanya maombi yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki.
Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa maombi mafupi, karibu katika familia ya Mungu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.